Tuanze. Sikiliza. Nilikuambia tangu siku ile ya Jumapili, hakikisha unapata message unasikiliza na nini? Yaani nikakwambia ikiwezekana mwaka huu wote mpaka mwisho wa Januari usikilize message nyingine zozote zaidi ya hii. Ili somo la nguvu ya baraka. You will be surprised. Yaani hii kitu inafanya kazi yenyewe, inaendaga kiulaini, yani pao unashangaa. Tuko Warumi 1:16, twende. Anasema kwa maana sionei haya injili, habari njema, kwa sababu ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa kila aaminiye. Anayeamini nini? Anayemwamini Yesu. Si ndio? Kwa Myahudi kwanza na kwa Mmachame pia. 17 anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Kwa hiyo anasema injili ya kweli inapohubiriwa, kwa nini inaachilia nguvu? Inaachilia nguvu kwa sababu inazungumzia haki ya Mungu, sio haki ya kibinadamu. Kwa maneno mengine, unaruhusiwa sasa hivi kupata mema yote ya Mungu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya na sio kwa sababu ya kile ambacho wewe umekifanya. Hiyo ndio inayosababisha inakuwa ni good news. Okay. Ngoja nitafute namna ya kuongea. Wengi hapa leo mkifanya makosa, kama una ugonjwa utaondoka na ugonjwa wako, kama una kifungo utaondoka na kifungo chako, kama una umaskini utaondoka na umaskini wako. Kwa sababu gani? Wengi mnajisahau. Mnadhania kwamba Mungu anakuponya kwa sababu wewe ni mtakatifu. Unadhania kwamba Mungu anakuponya kwa sababu wewe umetoa fungu la 10. Si, usiingize CV yako mezani. Anasema injili ya kweli inafunua, inadhihirisha haki ya Mungu. Na haki ya Mungu ilidhihirishwa wapi? Ukisoma Warumi mlango wa 3 mstari wa 25 26, anasema Mungu alidhihirisha haki yake pale msalabani alipomtoa Yesu. Akathibitisha kwamba yeye ni mwenye haki. Na kwa maana leo hii tunategemea haki ya Mungu. Sema leo, uponyaji ni wangu kwa sababu ya kile ambacho Yesu amefanya. Sema leo, madeni yanaota mbawa kwa sababu ya kile ambacho Yesu amefanya kwa niaba yangu. Leo, umaskini kwa heri kwa sababu ya kile ambacho Yesu amefanya kwa niaba yangu. Vifungo kwa heri kwa sababu ya kile ambacho Yesu amefanya kwa niaba yangu. Shika sana hilo. Hiyo ndio inasababisha iwe good news. Okay. Najua wengine hamjanielewa. Okay, nikuulize swali. Nikuulize swali. Chukulia mfano tu. Nyumbani kwako hakuna chakula. Watoto wanalia njaa, wewe mwenyewe una njaa. Huna hela, hujui upate wapi. Alafu umetoka unazunguka zunguka. Huna hili wala lile. Alafu unakutana na Sam, anacheka kweli kweli, ana vifurushi mkononi. Na mzee vipi? Naona umetoka shopping, anasema sio shopping. Sasa unaona ile taasisi pale inaitwa Mti Mkubwa. Naambia yeye wanapatia watu kila kitu ambacho wanakihitaji. Ndio mmetoka hapa kuchukua. Unasema unamaanisha nini? Mchele wanatoa? Kwambia nikitaka unga wa ugali kabisa. Maharage vipi? Wanatoa. Mafuta ya kupikia? Sukari? Na wanatoa si hivi hapa. Majani ya chai? Nayo wanatoa. Nyama hii hapa. Ni leo tu. Siku zote. Sasa wewe umepataje, una uhusiano gani nao? Anakwambia wanatoa kwa mtu yote anaenda. Unanuna. Unauliza wanafunga saa ngapi? Oh, si ndio? Maana umeletewa habari njema. Maana uko una shida, kumbe majibu yapo na unapata bure. Sio kwa sababu ya chochote ulichokifanya. Unaanza kwenda, si ndio? Si unajua utakavyoenda? Utaambia basi ngoja niende, si ndio? Unatembea, kama kuna kona unashukuru.
Na ukikata ile kona. Si ndio? Tuko sawa? Ndio kitu ambacho Mungu amekufanyia wewe kupitia Yesu Kristo. Kwa haupewi kwa sababu unastahili. Yeye ni mwema mno, kwa mapenzi yake makuu akaamua kumbebesha mtoto wake zigo ili mimi na wewe tufuzu kupata chochote tunachokihitaji kutoka kwake. Sasa shida inakuja pale ambapo unaingiza CV yako wewe. Unajua mimi nimekuwa Mkristo miaka 15. Unajua mimi nafunga, mimi ni mwanakwaya. Unajua mimi sio mchafu kama yule. Unajua mimi ni Assemblies of God. Mimi sio kama yule Mlutheri. Unajua mimi ni Mkatoliki kanisa la kweli, sio kama yule Msabato. Acha hiyo kitu. Hii kitu ni bure kwa watu wote kwa sababu Mungu ameamua. Mnaimbaga hapa alafu hata muamini mnachoimba. Ukisema ndio nani aweza nini? Kupinga Mungu mwenye. Unaimba hata uamini unachoimba. Ndio ya Mungu ilifunuliwa wapi? Msalabani. Hakuna ndio nyingine iliyo kubwa zaidi ya kazi ya msalaba. Kwa hiyo nataka leo ukiimba ukisema ndio, unaimba ni itoke mpaka kucha zako zisisimke. Kwa sababu amesema ndio. Kupitia ule msalaba ndio yake kwako. Sawa? Tuko sawa? Ama tuko sawa? Kwa nini leo utapona? Okay. Sasa tuende taratibu. Tuende taratibu. Tunaongeza gia kidogo. Mstari wa 17. Nataka tusome Warumi 1:17. 1 2 3.
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Okay. Mwenye haki ataishi kwa nini? Mwenye haki ni nani? Ukisema wewe maana yake nini? Wengine hawajui maana yake nini. Muelezee. Kwa sababu unamwamini nani? Kwa sababu umempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa nini? Sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sasa hii mwenye haki ataishi kwa imani sio ile ya kilokole. Maana mlokole akishachapika na nyuma la mbele, shoga vipi? Naishi kwa imani tu. No, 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 uishi kwa imani, unaishi kwa mashaka. Imani nini? Imani ni kuwa na nini? Na uhakika. Kwa nini una uhakika? Una uhakika kwa sababu kupitia msalaba wa Yesu Kristo tayari kila kitu kilicho chema kwa ajili ya maisha yako kinakusubiri. Kwa hiyo mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Si ndio? Toka imani mpaka imani. Ya kwanza ni ya kupokea wokovu, imani ya pili ni ya kuishi maisha yako ya kila siku. Na imani ni nini? Ni uhakika. Si ndio? Sawa? Imani ni nini? Wa kitu gani? Wa mambo yatarajiwao. Ama ni imani ni kusadiki, si ndio? Kusadiki kabisa uwepo wa nini? Uwepo wa mambo yasiyoonekana, si ndio? Wa mambo yasiyoonekana lakini yapo. Si ndio? Lakini sasa mnakumbuka juzi tulijifunza hapa. Maana ndo tunahitimisha sasa, tuingie kwenye kitu, tupige kitu hapa, tupasue kibuyu. Naomba juzi tulijifunza akasema Waefeso 1:3 tumebarikiwa kwa baraka ngapi? Na tukajifunza baraka unatakiwa uipate wapi? Mwilini ama katika roho? Kwa nini? Kwa sababu roho ndio inasababisha vitu vitokee katika damu na nyama. Kwa hiyo wewe halisi ni nini? Ni roho. Sawa jamani? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Anasema kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imefanya nini? Kwa hiyo kama Mungu anataka kukupa wewe kitu na anataka kukupa hiyo nguvu ya uponyaji, nguvu ya utajiri, nguvu ya ustawi, atakupa wapi? Atakupa wapi? Na hapa ndo shida inapoingia.
Mtu anakaa anasema sasa kaa ni hivyo mbona sioni? Twende Wakorintho wa pili 5:7. Mtu atusomee.
Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Twaenenda kwa sio kwa nini? Kwa maneno mengine tunaenenda kwa kusadiki mambo yasiyoonekana lakini yapo. Sawa jamani? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Kwani kwenye ofisi hapo hamna viti? Sawa si sawa? Tunaenda kwa nini? Imani maana yake nini? Ni kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyo lakini yapo. Sasa tuende tukamalizia kipengele cha mwisho. Tunataka tupokee. Hiki tunafundisha kila siku. Siku nyingine watu wananielewa, siku nyingine watu wanasahau. Twende wa nini? Marko. Marko 11. 11. Sikiliza hii. Bwana Yesu amepita anaenda Bethany. Alafu akaona mtini, akaenda labda atapata matunda. Si ndio? Akafika alafu akakuta matunda hamna. Alafu akazungumza na mtini. Akasema tangu lini? Sasa watu wasile nini? Matunda kwako tena. Alafu akaendelea na safari. Sawa? Kesho yake asubuhi aliporudi wakakuta mtini umenyauka. Petro akasema Rabi, mtini ulioulaani umenyauka. Sawa? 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 Swali, mtini ulinyauka lini? Saa ile aliyosema ama hiyo kesho yake? Na hilo ndo swali linalosumbua watu. Na hiyo ndio linalosumbua watu. Ukisoma kwenye akaunti ya Mathayo, Mathayo anasema ukanyauka pale pale. Ukisoma Marko anasema kesho yake walipopita wakuta umenyauka. Hivi unajua ninaweza ukapanda ua lako zuri, alafu kuna jamaa anaitwa mtaalamu wa chini kwa chini, Mzee Fuko, akapita akakata mizizi kule chini, alafu akaenda na 50 zake. Baada ya kumaliza kukata, ukiangalia ule ua lako utaona liko zuri, linapendeza. Subiri kesho. Si ndio? Unakuja unasema ngoja ninyenyue niangalie huku chini kuna mcho, kuna kunyenyua nga mizizi hamna hata mmoja. Okay. Ulinyauka lini? Jana Fuko alikopita akashughulikia mizizi ama asubuhi ulipoona? Sasa twende hivi. Alipozungumza maana yake ni kwamba lile neno lilienda kwenye mizizi, kwenye chanzo. Sawa? Sawa? Kwa hiyo na Mungu naye anapozungumza na wewe ama anapoachilia uponyaji ama nini, moja kwa moja kwanza unaenda kwenye roho yako. Maana roho yako ndo kama mzizi. Sawa? Nikikuhudumia uponyaji sasa hivi, uponyaji unatoka kwenye roho yangu, unapita kwenye nafsi yangu, unapita kwenye mwili wangu, alafu utakuja unapita unaenda kwenye roho yako kwanza. Kutokea kwenye roho yako ndio unarudi kwenye mwili wako. Sasa wengi wanapata shida, anapokea uponyaji kwenye roho, Kwa kuwa hajaona bado saa hiyo hiyo, anaanza mashaka. Kwa hiyo kwa kinywa chake yeye mwenyewe anaanza kucancel kile alichokipokea. Kwa hiyo tukielewana hapa tunamaliza mchezo leo. Mwambie mwenzio leo tunamaliza mchezo leo. Sasa turudi pale mstari wa 20. Marko 11:20. Anasema na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Tasikia majibu ya Bwana Yesu. 22. Yesu akajibu akamwambia, muamini Mungu. Ama muaminini Mungu. Anasema amin nawaambia, yeyote atakaye uambia mlima huu ng'ooka ukatupwa wapi? Baharini, wala asione nini? Shaka wapi? Moyoni. Zingatia, hajasema asione shaka kwenye akili yake. Jomba, shangazi, nisikilize. Unaweza ukawa una shaka kwenye akili yako, haina matatizo. Shaka mbaya ni shaka kwenye moyo wako. Unasema nitajuaje shaka iko kwenye kumoyo ama kwenye kukichwa? Maana wengi hawajui kitu. Shaka iliyo mbaya ni kwenye moyo, sio kwenye mbichwa wako. Kwenye bichwa no problem wao. Sasa nitatofautishaje kwamba hii ni kwenye moyo, hii kwenye kichwa? Ukitaka kujua shaka imefika kwenye moyo, kuna njia mbili tu za kukujulisha. Njia ya kwanza, ukishaanza kuona hisia zinaingia za ovyo, za kukata tamaa, za kuona hii kitu haiwezekani, nimeshindwa, basi jua hiyo shaka imeingia kwenye moyo. Njia ya pili anasema utakapoanza kusema, manake yale unayoyasema ndio atakayokuwa yako. Kwa hiyo unaweza ukawa unapigwa mishale kwenye kichwa, haiji, haiji, hela haiji, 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 haiji. Usifungue mdomo kusema haiji. Kama umepona mbona tatizo liko pale pale? Usifungue mdomo kusema aisee, yule mtumishi feki sijapona. Unaendeleaje mtumishi? Kwa sababu unajua ukitoa kidole unafyatua, haifanyi kazi. Inaeleweka ama eleweke? Yaani kama kuna kipindi unatakiwa ujifunze kushona mdomo ni pale ambapo umepokea kitu yako. Sasa tuende taratibu. Anasema Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Naomba nisome mstari huu, nadhani nahisi kama nani ametafsiri vizuri. Biblia Habari Njema. Sikia Biblia Habari Njema anavyosema. Nione kama amepatia. Nikuta hajapatia basi mtanisamee. Anasema nawaambieni kweli, ule mstari wa 23. Mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayosema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Umesikia anasema? Nirudie tena. Very important. Anasema nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema, mambo yote, sema mambo yote, mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Sema mambo yote anayoyasema. Sema mambo yote anayoyasema. Sasa wengine huwa hawaelewi, anasema amini kwamba yanafanyika mambo yote anayoyasema. Wengine hamnielewagi. Ngoja nitoe kwa mfano, inabidi nitumie mfano muweze kunielewa. Sawa? Sawa? Okay. Chukulia Samu hapa ndio nguvu ya uponyaji Ama tuchukulie basi ndo malaika ambaye Mungu amemtuma apeleke uponyaji kwa Pastor Urasa. Sawa? Sawa. Na anapeleka uponyaji sawa sawa na maneno yaliyotamkwa. Si ndio? Ama sawa sawa na maneno ambayo mimi Pastor Urasa aliomba. Si ndio? Ama ambayo maneno niliomba mimi. Si ndio? Sawa? Wakati tuigeuze hivi. Chukulia mimi ndio nilikuwa nimeomba uponyaji. Kwa hiyo Sam ametumwa, ndio nguvu ya Mungu imetumwa ilete uponyaji kwangu. Malaika ametumwa alete uponyaji kwangu. Anasema maneno yote anayoyasema. Hebu sema maneno yote anayoyasema. Sema maneno yote anayoyasema yanafanyika. Yatakuwa ya kwake. Okay. Sam simama. Wewe mpe Mkatanga ashike hiyo daftari. Naomba chukua hiyo kiti. Shika hiyo kiti yako. Kwa mikono Okay, chukulia hicho kiti ndio uponyaji. Si ndio? Na Mungu anatoa maelekezo kwa malaika kwa kufuatana na maneno yangu. Muaminini Mungu kwamba lolote utakalolisema Mungu ataagiza malaika wafanyie kazi. Si ndio? Kwa hiyo nimesema nataka nini? Uponyaji. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Chochote nitakachosema naomba ukifanye. Tuko sawa? Sam, lete kiti kwangu. Sam, peleka kwa Pastor Urasa kiti. Sam, rudisha kwa Mkatanga. Sam, naomba lete kiti kwangu. Sam, nenda katupe kiti. Unaona? Twende taratibu. Na umeanza unasema Baba asante, naamini nimepokea uponyaji wangu, uponyaji ni wa kwangu. Malaika anakuja analeta uponyaji. Unakutana na Janet anasema mimi sijui hata uponyaji haufanyi kazi ya uji. Malaika anageuka tena anaanza kurudi alipotoka. Si ndio? Alafu unaenda kukutana na Yona anakutia nguvu, anakuaminisha, anakuambia hapana, unatakiwa uamini tu. Ndio uponyaji unaanza kuja tena. Ukitoka hapo umekutana, umeenda umekutana na Zakaria pale. Zakaria anasema wapi hayo mambo hayafanyagi kazi. Kwa hiyo anasema peleka katupe kwa uponyaji. Uponyaji unatupwa. Kaka. Inaeleweka? Inaeleweka? Kwa hiyo sio tu lile neno lilozungumza wakati unaomba, na maneno yote yanayofuatia baada ya wewe kuomba yanafanyiwa kazi. Inakuja? Kwa sababu wengi wanajisahau, akienda kuomba ni mtakatifu kweli. Haleluya. Naamini nimepokea uponyaji wangu. Bwana ni mwema kabisa. Naomba nitoe na ushuhuda. Yalala, yalala, yala. Akirudi nyumbani akasikia vichomi, ananyanyua simu. Mtumishi, bado sijapona. Yaani hapa nilipo vichomi vimezidi mara tatu tatu. Yale yote anayoyasema yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo maana yake nini? Amemruhusu ibilisi aongeze vichomi. Hebu muulize mwenzio, nadhani adui yako ni nani? Inaeleweka? Sikiliza. Uponyaji, fedha, breakthrough unayotaka leo ipo hapa. Iko power ya kukupatia hapa. Kwa hiyo leo utaondoka na power. Sasa tuendelee. Sikiliza, nasoma tena. Na waambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayosema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Kwa hiyo ukiona uponyaji haufanyi kazi, hauji, ndivyo itakavyokuwa. Ukiona unafanya kazi, ndivyo itakavyokuwa. Sasa problem ni kwamba wewe unazungumza kutokea wapi? Mwenye haki ataishi kwa nini? Na imani nini? Kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyo. Kwa kama unatakiwa kuishi kwa imani, unatakiwa uzungumze kwa nini? Kwa hiyo mazungumzo yako yanatakiwa muda wote wewe unaangalia nini? Yasiyoonekana. Kwa sababu kweli rohoni unayo. Nisaidieni basi. Kama mwili pasipo roho mwili umekufa, na roho ndio inatia uzima nini? Sawa? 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 Kwa hiyo baraka inaenda wapi? Uponyaji unaenda wapi? Hela ya kulipia madeni inaenda wapi? Kwa hiyo lazima uje rohoni kwako kwanza, alafu ndo uje wapi? Kwa sababu roho yako ndio inayotia uzima nini?
Mwili. Roho yako ndio inayotajirisha nini? Mwili. Roho yako ndio inayoponya nini? Mwili. Kwa hiyo lazima iende wapi? Rohoni. Kwa hiyo wewe ni mtu wa wapi? Wa rohoni. Kwa hiyo unazungumza ukiwa wapi? Rohoni. Unajuaje aliyoko rohoni? Unasoma nini? Neno. Kwa sababu neno ni nini? Roho, tena nini? Uzima. Kwa hiyo unazungumza always ukiwa rohoni. Inawezekana mwilini sioni, I don't care. Kwa sababu rohoni ndio mimi halisi. Okay, jamani, naomba nikuulize swali. Wino ukimwagika kwenye hili shati hapa, si ndio? Kwa jinsi tusivyojua lugha tunasemaje? Nimechafuka na wino. Hivi umechafuka wewe ama shati limechafuka? Eh? Shati limefanya nini? Kwa sababu wewe sio shati, si ndio? Okay. Kama mwili pasipo roho mwili umekufa, mwili ni nini? Ni vazi lako, si ndio? Sawa ama si sawa? Eh? Shati likichafuka sasa shati limefanya nini? Na mwili? Kwa hiyo huwezi ukasema mwili wangu unauma. Na I mean, sorry, huwezi kusema ninaumwa. Mwili ndio una shida. Si wewe ni roho? Na roho yako ndio inatia uzima mwili. Na uzima unaenda kwenye mwili wako sasa na nini? Na maneno yako. Imani inafanya nini? Inaamini, kisha inafanya nini? Inasema. Kwa hiyo wewe unasema nini? Inaanza kuja. Si ni muhimu sana. Otherwise watu wanaongea, dakika moja anakubali, dakika nyingine anapinga. Dakika moja anakubali, dakika nyingine anapinga. Dakika moja anakubali, dakika nyingine anapinga. Alafu anashangaa mbona uponyaji wangu haudhihiriki? Mbona hiyo hela haidhihiriki haiji? Dakika moja anasema baba asante na mimi nimepokea hela, hela yangu inakuja. Dakika nyingine anasema wiki imepita sasa kama hiyo hela inakuja, mimi sina imani. Maneno yote unayozungumza yanafanyiwa kazi. Na tulijifunza jana Bwana Yesu anasemaje? Usilaani bali fanya nini? Bariki. Kwa hiyo zungumza maneno ya nini? Ya kuwezesha situation yako. Inakuja kuja? Ama haikuji? Okay. Phew. Mwambie mwenzio maneno yote unayoyasema kuhusiana na jambo lako yanafanyiwa kazi. Wewe unasema nini kuhusu uponyaji wako? Anasemaje? Si ndio maana tunafundishana Injili ili ujue kupitia kazi ya msalaba ya Yesu Kristo una nini, ili uzungumze sawa sawa na kile ambacho unacho kupitia kazi ya msalaba ya nani? Ya Yesu Kristo. Na umebarikiwa kwa baraka ngapi? Sasa amezungumzia habari ya shaka. Tutatua habari ya shaka hapa afu tunaingia kwenye kitu. Shaka ni nini? Shaka ni kujiondoa kutoka katika nafasi ya kupokea. Shaka ni kujiondoa kutoka katika nafasi ya kupokea. Twende kwenye Yakobo 1:5 hadi 8, alafu tutarudi kwenye Marko hapa. Alafu nitazungumza vitu viwili vitatu, alafu tutaingia tutapiga kazi. Yakobo 1:5 hadi 8. Anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu ambaye awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Biblia yako inasema hivi. Kwa anasema ukimwomba Mungu kitu chochote hakukemea, kukaripia nakupa. Sawa? Sawa? Sasa sitegemei kwamba utaenda kumwomba bangi na kokeni. Okay. 6, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. 7, maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Sasa naomba tusome mstari wa 7. 1, 2, 3, twende.
Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Rudia tena.
Maana mtu kama yule Ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Tena.
Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Okay. Sasa nisikilize. Unachokisoma kwa macho yako sicho ambacho akili yako inatafsiri. Unajua akili yako inatafsiri nini unachokisoma hapo? Ngoja nikusomee sawa sawa na akili yako inavyosema, kwa sababu umeingiziwa mapokeo vya kutosha. Akili yako inasema hivi: maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapewa kitu na Bwana. Ndo akili yako inavyosema. Na ndio maana wengine wanasikiliza wanasema, ya, kwani si ndio hivyo ilivyoandikwa? Tarudia tena. Akili yako inavyosoma. Sizungumzii macho yako yanavyosoma, akili yako inavyotafsiri. Mdomo wako unasema kitu kingine, akili yako inasema kitu kingine. Akili yako inasema hivi, maana, yani mtu mwenye shaka, maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapewa kitu na Bwana. Na neno alisemi hivyo. Neno linasema maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Wengine hata waone tofauti yake. Labda wewe umeona, wengine hawajaona bado. Si shaka haiathiri uwezo na utayari wa Mungu kutoa. Shaka inaathiri uwezo na utayari wako wa wewe kupokea. Na Ibilisi akawadanganya watu kwamba shaka inaathiri uwezo na utayari wa Mungu kutoa. Na kwa maana akakufanya uangalie kama tatizo liko nje, kumbe tatizo liko ndani. Hivi na hapa naona kuna shida hapo. Bwana Yesu alisema hivi, yeyote, na akisema yeyote anamaanisha yeyote, hata ustadhi, farisayo, wewe hapo, mchungaji, askofu, it doesn't matter. Anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'ooka ukatupwe baharini, na asione shaka moyoni mwake, ila aamini mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa mambo hayo. Bwana Yesu amesema ukisema na ukatambua kwenye akili yako kwamba hayo uliosema Mungu anayafanyia kazi, hakuna ibilisi anaweza kupinga. Hakuna kitu chochote, hata Mungu mwenyewe hawezi kupinga. Kitu pekee kitasimamisha hilo ulilolisema lisitokee ni wewe utakapobadilisha mawazo. Control iko ndani, haiko nje. I wish mngenielewa. Na unajua mtaniambia mnanielewa tu, lakini hapo ndo shida ilipo. Kwa sababu wengine unaamini hii haiji kwa sababu Mungu, kwa sababu shetani. Shetani hana control wala Mungu hana control. Mwenye control ni wewe. Kwa nini? Kwa sababu hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Kama wewe umetamka na haujabadilisha mawazo, lazima hilo jambo litimie. Lazima, I don't care, lazima litimie. Amesema Bwana Yesu, sio mtu mwingine. Yesu ambaye ni Mungu ndo amesema hivyo. Kwa shaka ni kujiondoa kutoka katika nafasi ya kupokea. Na kazi ya ibilisi ni kuja kukushawishi ubadilishe mawazo, useme haujapata. Sasa turudi kwenye Marko 11:24. Anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu ya nini? Kwamba yale maneno unayozungumza ndio yanayofanyiwa kazi. Si ndio? Si ndio? Okay, hebu tufanye hivi. Soma mstari wa 23 hadi wa 24. 1 2 3 twende.
Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo anayozungumzia yatakuwa yake.
Aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Sasa watu wengi wamefundishwa vibaya. Watu wengi wamefundishwa kwamba Mungu anawajibu sawasawa na imani yao. Lakini Bwana Yesu anasema Mungu anakujibu sawasawa na maneno yako. Kuna walimu hapa. Akisema kwa sababu hiyo maana yake nini? Hichi kinachofuatia kinategemea na kile alichokisema pale juu. Si ndio? Si ndio jamani walimu? Na amesema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini na asione shaka ila aamini moyoni mwake, maneno yote ana, si ndio? Kwa hiyo anasema mstari wa 24, kwa sababu hiyo unapokuwa ukisali tambua kwamba Mungu anafanya kazi sawasawa na maneno yako. Kwa hiyo Mungu anakujibu sawasawa na maneno yako, sio sawasawa na imani yako. Naona mvokuwa shocked, eh? Ndio hapo Bwana Yesu alikwambia usipayuke payuke, unaongea maneno mengi mno kiasi kwamba utashindwa kuelewa unataka nini. Unadhani kwa nini anakuambia usipayuke? Maana unamtajia na vitu vingine ambavyo havihitaji. Kumbuka ni maneno yote anafanyiwa kazi. Wewe Mungu hujui tu. Huyu mama mwenye nyumba ana roho mbaya, swira na afadhali. Wiki iliyopita jirani yangu nje, wiki ile nyingine yawe. Yote hayo hayana mchango kwenye kukupa hela kulipa kodi. Amesema maneno. Kwa hiyo Mungu anakujibu sawa sawa na maneno yako. Hebu mwambie mwenzio hivyo. Mwambie tena. Sasa unajua kibaya zaidi, sio tu yale maneno uliyoyasema ukiwa kwenye maombi, na hata maneno yaliyofuatia baada ya kutoka kwenye maombi, yote yanafanyiwa kazi.
Too much.
Sio swala la imani hapa.
Unajenga afu unapangua, unajenga unapangua.
Unajua vitu vingine ni vichekesho. Ni sawa sawa na umeenda immigration, uhamiaji, ukaomba passport, wakakwambia masharti, sijui lete kitambulisho cha taifa, sijui na kitu gani, sijui na kitu gani na kitu gani na kitu gani, na shilingi 150,000 utapata passport. Si ndio? Umetimiza vigezo vyote, umekwenda dirishani, ofisa anayepokea kukagua dokumenti zako kakagua, karidhika, kakwambia ziko sawa, amekwambia nenda kalipie, ukaenda ukalipia nani benki, ukarudi na risiti, alafu hawakupa karatasi yao, wakakwambia njoo baada ya wiki 3. Hivi unatoka pale ukiwa na mashaka, Mungu wangu, hiyo passport itakuja ama haitakuja? Hiyo passport itakuja ama haitakuja? Hiyo passport itakuja ama haitakuja? Hiyo passport, ndio hivyo tunavyofanya. Kwa nini kwa Mungu tunafanya tofauti? Amekwambia njoo lete hoja zako, mimi nafanya kazi sawa sawa na maneno yako. Wewe unaingiza hadithi nyingine, wewe unajua imani. Imani ipi amekwambia? Hata hiyo kuamini anakozungumzia anasema amini maneno yako, wala sio muamini Mungu, maneno yako. Si ndio? Amini maneno yako ndio anafanyiwa kazi. Hajakwambia wala habari ya Mungu hapa, kwambia amini maneno yako.
Unaweza kaendelea au kayakata wewe mwenyewe tu.
Sasa ni vile tu muda hautoshi, lakini sikiliza. Ukipata nafasi nenda nyumbani kasome story ya Danieli. Danieli 9 Danieli 10. Ngoja nichanganye mawazo ya Danieli 9 na 10. Anasema hivi, Gabrieli alipomtokea Danieli, anasema, Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, mwanzo wa maombi yako maneno yako yalisikiwa mbinguni, amri ikatolewa, nami nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Ndio maana Mungu anasema kabla hawajaomba nitakuwa nimekwisha kujibu, wakiwa katika kusema nitasikia. Kwa nini anasikiliza? Ili atoe oda kwa malaika. Malaika wanaagizwa sawasawa na maneno yako wewe. Kwa hiyo Mungu anajibu maombi yako sawasawa na maneno yako wewe. Ndio maana Bwana Yesu akwambia usipayuke payuke besti. Nenda kwenye pointi. Kwa wale wanaombea wagonjwa unafahamu, ukitaka kumwombea mgonjwa akaanza kukupa historia tangu mwaka 72, anakulostisha. Ndio maana wengi wanawakatiza wanakasirika. Naambia wewe unataka Mungu afanyie nini? Usinipotezee muda. Karika cheka karika cheka karika cheka. Mimi nikishajua historia yako inanisaidia nini?
Mwambie mwenzio maombi yako yanajibiwa sawa sawa na maneno yako. Sasa hiyo ni habari njema. Haki ya Mungu tena. Hiyo ni habari njema. Tunamalizia 24 tena. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba nini? Mnayapokea. Kwamba amini kwamba hayo maneno unayoyasema ndio ambayo Mungu atafanyia kazi hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kazi ya maombi ni nini? Ni kwenda kupeleka nini? Hoja yako. Kwenda kumkabidhi Mungu kazi ya kushughulikia. Na Mungu ataifanya kazi kupitia malaika. Basi ukitoka pale unatoka unajua kwamba unajua unayo. Kwa sababu gani? Yesu amesema amini maneno yako anafanywa kazi. Si mheshimiwa rais akienda sijui wapi kwenye ziara huko, anasema waziri wa maji yuko wapi? Njoo. Katibu wako yuko. Nawapa miezi 6, nataka maji kwenye hichi kijiji. Abaki kwenye mawazo, anaondoka hivyo. Waziri ndo anaanza pale sasa. Katibu mkuu anasema ngoja tu pressure imepanda. Si, haumizi kichwa kwa sababu anajua hayo aliyosema anafanywa nini. Sasa usiyafanyie kazi. Aje akwambie fulani unajua nakuona. Nilikupa maelekezo alafu kufanya kazi. Wewe ngoja tu. Baadaye unasikia Gervas Msigwa, Mheshimiwa Rais afanya mabadiliko, umetumbuliwa, si ndio? Akishatoa oda haumizi kichwa. Kwa hiyo na wewe ndivyo ilivyo, kwamba ukishasema wako wafanyakazi wanaitwa malaika. Lakini utaratibu ni kwamba lazima umwambie baba, alafu baba ndo anawaagiza hawa malaika. Na Mungu hatoi maagizo kinyume na ulichosema wewe. Ndio wengine anaanza kuomba, Baba katika jina la Yesu Kristo naomba mtaji shilingi milioni 3. Karabasho ikasakata. Ye, alafu akaa wiki mbili ile milioni 3 haijaja. Baba katika jina la Yesu Kristo hata milioni 1.5 itasogeza sogeza. Karabasho ameshuka. Akikaa ikipita mwezi, Baba unajua hata shilingi 400,000 siku hizi inafanya kazi tu. Na kile unayoongea anasema oda ya milioni 3 cancel, weka milioni 1.5. Baada ya wiki tena ya milioni 1.5 cancel, weka 400,000. Alafu msianze kuifanyia kazi, tusubiri tuone wiki moja kama atabadilisha mawazo ama maana amekuwa msumbufu. Kwa hiyo wote wanakaa wanakusubiria. Kama anaona malaika vile, wanaanza kubeti. Anabadilisha, abadilisha, anabadilisha, anakwambia. Buku 5 5 anabadilisha. Ghafla baada ya siku 3 Samu ametokeza. Nimepata ufunuo mpya, 150,000 itasaidia. Inaeleweka? Inaeleweka? Tuko sawa? Kwa hiyo imani ambayo ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema, si ndio? Ni kusadiki uwepo wa mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo nazungumza sawa sawa na vile ambavyo Mungu amefanya nini? Sibadilishi mawazo. Mwambie mwenzio usibadilishe usemi. Ukisema umepokea, endelea kusema umepokea. Unapokea wakati gani? Wakati umeachilia nini? Maneno yako. Sawa? Sasa tukubaliane kitu cha mwisho. Twende Wakorintho wa pili 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Sawa? Paulo anasema hivi, nasi tukitenda kazi pamoja naye, yani Kristo, twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Biblia yako inasema hivi. Anasema kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Sawa? Tazama wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama siku ya wokovu ndio. Anasema nini? Anasema hivi, wakati pekee Mungu alionao wa kukusikiliza wewe ni wakati gani? Sasa. Na wakati pekee Mungu alionao wa kukusaidia wewe ni wakati gani? Sasa. Na kwa maana hiyo lazima uamini umepokea wakati gani? Sasa. Tunaenda sawa? Ama tuendi sawa?
Sawa si sawa? Wakati gani? Unachukua uponyaji wako lini? Unachukua mtaji wako lini? Unachukua biashara yako lini? Unachukua nguvu ya kupata utajiri lini? Unachukua nguvu ya uponyaji lini? Na baada ya hapo unasema nini? Asante nime. Wiki ijayo utasemaje? Nime. Mwezi ujao utasemaje? Nime. Ukibadilisha kauli, oda inabadilika. Kwa sababu bosi ni nani? Wewe hapo. Mwambie mwenzio wewe ndio bosi. Wangapi anaelewa? Nyepesi eh? Lakini unajua dawa yake ni sikiliza tena na nini? Na nini? Na nini? Sasa nataka tuzungumzie power kidogo. Tuna kazi ya kufanya sasa. Nadhani hiyo mpaka hapo nimeeleweka. Sawa? Sawa. Sasa labda tuendelee turekodi kwanza. Na dakika kama 20 hivi. Nielezee namna wewe kupokea sasa hapa leo. Mwambie hapa hapa. Mwambie hiya hiya. Sasa sasa. Mwambie sasa sasa. Mwambie waliokusudiwa kupokea ndio sisi sisi. Sijakwambia mwambie waliokusudiwa, nimekwambia mwambie waliokusudiwa kupokea. Sio kusudiwa, kusudiwa. Ni sisi sisi. Si wengine. Kwa hiyo namalizia summary. Imani siku zote itakupeleka kwa Yesu. Sawa? Imani siku zote itakufanya uombe kupitia jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sawa? Na Mungu majibu yake ya chochote unachokitaka atakupa kwa kukupatia nguvu.
Amen.
Sawa?
Amen.
Eh? Hebu sema Mungu analeta matokeo katika damu na nyama kupitia nguvu anayompatia mtu. Kwa hiyo leo utapewa nguvu ya kukupatia matokeo. Hakikisha unapokea. Ukipewa zawadi unasemaje? Asante, nimefanya nini? Nimepokea. Sasa tusikilizane. Kuna vitu vichache nataka tuviweke. Tena tukasome mistari michache haraka haraka. Twende Luka mlango wa 5. Nitaanza mstari wa 17. Luka 5 mstari wa 17. Anasema hivi: ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza ama nguvu ya Bwana ilikuwapo apate kuponya. Sawa? Nguvu ya Bwana ilikuwepo apate kuponya. Sasa mnaona wote hapa eh? Anasema nini ilikuwepo? Nguvu. Hii ni jumlisha, sawa? Najua jumlisha yangu imepinda. Bado Bwana ananiokoa. Haleluya. Sawa? Anasema walikuwepo Mafarisayo, walikuwepo waandishi wa sheria, na nguvu ya Bwana ilikuwepo apate kuponya. Hebu sema nguvu ya Bwana ilikuwepo apate kuponya. Okay. Anaendelea 18. Anasema natazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupoza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katika mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Alipoona nini? Imani yake. Si ama imani yao, si ndio? Alipoona imani yao.
Sema alipoona imani. Sema alipoona imani. 21. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao. Akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo mamlaka, sio amri, duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupoza na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Kwa nguvu jumlisha imani, si ndio? Unapata nini? Muujiza, si ndio? Uponyaji, si ndio? Mshiko. Weka hitaji lako lolote pale. Kwa hiyo utaratibu alioweka Mungu ni mchanganyiko wa nguvu na imani yako kwa Yesu Kristo. Sawa? Nguvu jumlisha imani kwa Yesu Kristo, unapata nini? Muujiza. Unapata majibu yako. Naeleweka? Ama sieleweki? Okay, ngoja nikusaidie kitu. Swali sio hivi nina imani ya kumwaminia Mungu aweze wengi mna imani kwenye imani yenu. Ondoa imani kwenye imani yako. Swali ni moja tu. Je, Yesu ana uwezo wa kulipa deni langu? Ndio swali nataka ujiulize. Je, Yesu ana uwezo wa kuniponya? Umeshanielewa? Je, Yesu ana uwezo wa kunifungua? Ukisema ndio, unaamini kwamba ana uwezo wa kukufungua, maana ni kwamba hiyo imani yako itaipa action, itaipa kazi nguvu na kuielekeza kwenye tukio. Sawa? Si shida wengi mnafananisha deni, matatizo yenu na uwezo wenu. Usifanye hivyo. Fananisha tatizo lako na uwezo wa Yesu. Isi, hivi naeleweka? Ama sieleweki? Kumbuka kinachofanyiwa kazi ni maneno yako. Sina muda wa kusoma tu. Ukisoma Mathayo 9 kuanzia mstari wa 27 mpaka 29, vipofu wawili wamemfuata Yesu, wanamlilia awaponye. Walipofika nyumbani kwake Yesu anawauliza, mnaamini kuwa na uwezo wa kulifanya hili? Wakasema ndio Bwana, tunaamini. Akasema sawa sawa na imani yenu mpate. Kwa maneno mengine, sawa sawa na maneno yenu mfanyiwe. Usione shaka kuhusu maneno yako. Kuwa na uhakika maneno yako ndio atamwelekeza yeye kufanya. Okay. Unaamini kwa mfano Yesu anaweza kulipa madeni yako? Lini? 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 Ukisema wiki ijayo umeliwa. Manake alishalipa miaka 2000 iliyopita. Leo hii unapokubali anaachilia hiyo nguvu pap. Inaweza ikachukua siku kadhaa mpaka ikaja kadhirika katika damu na mwili, lakini jua katika ulimwengu wa roho malaika wanapiga kazi kama hawana akili nzuri. Sasa kwenye kupokea saa nyingine tunapishana. Kuna wengine wanaweza kupokea wakati huo huo kwa 100%, wengine wanapokea kwa 70%, wengine wanapokea kwa 50%. It doesn't matter, usijali. Twende tupige hatua, twende mlango wa 6. Luka 6, twende mstari wa 17. Anasema akashuka pamoja nao, yani mitume, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi, na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa Magonjwa yao. Biblia yako inasema hivyo. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. 19. Na makutano yote walikuwa wakitaka kufanya nini? Kumgusa. Kwa sababu gani? Kwa sababu uwezo ama nguvu ilikuwa ikimtoka na kufanya nini? Na kuwaponya wote. Kwa hiyo anaponya kutumia nini? Kwa mara nyingine tena tumeona. Jamani, anaponya kwa kutumia nini? Anaponya kwa kutumia nini? Mama, je, uko wasiwasi? Tumeandika hapa. Unajua kinachonchosha? Kila mara tunafanya semina hapa, nguvu ya Mungu iko kubwa, watu wanagaragara afu watu wanaondoka wagonjwa. Mko kama wale mafarisayo ambao wameenda wamekaa mbele ya Yesu mponyaji, lakini hawana habari. Mpaka mwenzao ametoboa dari akashuka. Kwa sababu leo power itakuwepo hapa, wengine watabaki wanashangaa hapa. Hiyo nguvu ikija hapa inaondoa madeni, inakupa ada ya mtoto, inakupa kodi ya nyumba, inaondoa magonjwa, inaondoa uvimbe, inaondoa kila aina ya tatizo. Hana njia. Sijui wengine mnasubiriaga nini? Unasubiria nini? Kwamba Mungu aje akamate mguu, akunyanyue kichwa juu, mguu kichwa chini, mguu juu, akutikise namna hii, alafu akamate akuzungushe, akuzungushe, akutupe uende huko kwenye dunia uzunguke siu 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 siu, ukadondokee kule kwenye madhabahu yake kule mbinguni, alafu akunyanyue akutupe duniani, utaamini amefanya? Listen to me. Hawa makutano walikuwa wanamiminika kwenda kwa Yesu kwa sababu kwa Yesu nguvu ilikuwa inamtoka. Hiyo nguvu ndio ilikuwa ikiwaponya na ikiwafungua. Nguvu hii hii ndio iliyosababisha samaki wawili na mikate mitano ikalisha wanaume 5,000. Nguvu hii hii ndio ilimfanya Yesu akatembea juu ya maji. Nguvu hii hii ndio ilimfanya Yesu akamtoa Lazaro kaburini. Nguvu hii hii, sio nyingine. Hii ambayo hapa Arusha mmekuwa inakuja kila siku, kila siku mnaning'inia nayo, kila siku, alafu mnaondoka vile vile kama mlivyoingia. Same power. Same. Shida tu ni kwamba dakika moja unakubali, dakika nyingine unakataa, unasema haifanyi kazi, haifanyi kazi, sijaona mabadiliko, haifanyi kazi. It has been here every day. Tangu mimi nimeanza huduma hapa Arusha, every time tukifanya seminar, power is here. Katika dunia nzima ni Tanzania tu ndio hawajui kushirikiana na nguvu ya Mungu. Sehemu nyingine zote wanajua, mpaka Somalia. It's only here. Na kinachowafanya mnashindwa kupokea kwa sababu saa nyingine mmetengeneza mioyo yenu kama Mafarisayo. Mko wadadisi, mnachambua. Hamsikilizi mnachoambiwa. Imani inakupeleka kwa Yesu. Na Yesu hana namna nyingine ya kukuponya zaidi ya nguvu ambayo mnaionaga hapa kila siku. Every day the power is here. Sijui mnasubiri kitu gani kingine kidondoke toka mbinguni. Hakuna, nothing. Kwa nawaambia wapendwa Dar es Salaam, nikamwambia mimi sijui. Najua nakaa saa ingine naangalia watumishi wa nje, wakina sijui wakina Pastor Kristo ya Kiloma, sijui wakina TB Joshua, wakina nani. Alafu nasikiliza wale watu wanavyozungumza. Mwingine anasema niliposikia umeme tu nilijua kulala kitandani kumeisha, nikanyanyuka. Niliposikia moto tu kwenye tumbo langu nikajua uvimbe umeshaondoka. Niliposikia baridi kwenye shingo nikajua pingili zangu zimekaa sawa sawa. Yaani aliposikia kitu kidogo akasema nikajua. Lakini hapa mtu atatikiswa, atapelekwa hivi, atapelekwa na hivi, atarudishwa na hivi, atapelekwa na vile, alafu kesho kutana naye anakuambia iko vile vile. Really? This is the only country. Yaani unajua sasa natokaga naenda chumbani nalia. Ambia Mungu tufanye nini? Nifanye nini na hawa watu? Nikwambie siri moja. Ungekutana na mimi mwaka 2007 niko baa, usingekutana na nguvu yoyote. Leo hii ukiona hii nguvu inatembea hapa ni kwa sababu Yesu Mnazareti yuko ndani mwangu.
Amen.
Na kwa hiyo ameiachilia kwa ajili ya kukuponya. Kazi yako ni kuipokea. I want to teach. Hebu soma mstari wa hebu naomba soma mstari wa 19. 1 2 3 twende. Haya, maparachichi yanaanguka. Luka 6:19 please. 1 2 3 twende.
Makutano yote walikuwa
Hivi. Bwana Yesu asifiwe. Aliponya wangapi? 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 Mungu ana upendeleo? Wangapi anasema Mungu ana upendeleo? Hana. Wangapi wanasema Mungu mbaguzi? Soma Biblia yako. Kila mtu anasema aliponya wote, aliponya wote, aliponya wote, aliponya wote. Ukienda sehemu anasema aliponya magonjwa yote, maradhi yote, magonjwa yote, maradhi yote. Sasa naomba nikuulize swali. Inawezekana Mungu akaingia hapa kwenye holi akaponya watu wawili, watatu, wanne, alafu akawaacha wengine wote akaenda na wagonjwa? Kwa nini haiwezekani?
Mungu hana upendeleo, habagui. Hana ubaguzi wala hana upendeleo.
Kwa hiyo maana yake nini? Nataka turudi nacho. Nataka nikufundishe. Kumbuka imani ni kusadiki kabisa mambo yasiyo. Maana yake ni kwamba kama niko kwenye holi hapa, si ndio? Nikaona labda nimeangalia kule nyuma nikamwona Isaac anaponywa, kitu cha kwanza najua Yesu yuko ndani ya holi. Si ndio? Kitu cha pili litakuja litabasamu mdomoni mwangu kwa sababu najua hakuna sehemu yoyote alienda alafu akaacha kuponya mtu. Ni Tanzania tu, kwa sababu alikataa kupokea. Kwa hiyo nikiona anamponya Isaac, either nimeona, nimesikia amenigusa ama sijasikia, naanza kumshukuru, naanza kushangilia kwa ajili ya uponyaji wangu. Naambia Baba, napokea uponyaji wangu. Asante, nimepona. Kwa sababu najua hakwenda mahali akaponya watu wawili akaacha watu 8, aliponya wote. Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Very simple. Nikisikia mwingine anaponywa sikio na mimi naanza kushangilia kwamba kidole gumba yangu imepona. Don't wait. Hii ndio shida ya watu kwa sababu hawajui protocol ya mbinguni. Mungu habagui. Si Mungu hatuchezi lottery, hatuchezi nini inaitwa kamari, sijui inaitwa bahati nasibu. Kwamba amekaa kule anaamua na limashine anakanyaga sasa. Kukuchung, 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 kukuchung. Leo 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 leo. Mbanie Samu anakuja bana bana bana. Amepita, okay. Sasa achilia Mkatanga anakuja. Mkatanga anapata. Asante nimepona. Kuchung. Bana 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 anakuja Thomas sasa hivi. Bana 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 asipokee. Okay, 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 amekuja tunamruka huyo, tunamruka huyo, tunamruka huyo. Anakuja Gideon, achilia. Unajua ni kama mnavuta bangi. Unajua ndio Kristo alivyo. Yesu alifia ulimwengu mzima. Akachukua magonjwa ya watu wote, maradhi ya watu wote. Kwa hiyo wokovu umetolewa kwa watu wote, uponyaji umetolewa kwa watu wote. Swali ni moja tu, je, leo utapokea? That's it. That's it. Na ukipokea unasemaje? Asante, naamini nimepokea. Period. Inaeleweka jamani? Hii vitu ni so simple. Ni so simple. Lakini naiona hapa kila siku watu wanagaragara kwenye nguvu ya Mungu, wanaondoka na matatizo. Yani it pains. Very painful yani. Jua kwenye ulimwengu wa roho kuna wakati mwingine kwenye roho yako ikipokea utaisikia kwenye mwili, kuna wakati mwingine utasikia, it doesn't matter. Ngoja niwasaidie kitu. Kwa wale wananifahamu mimi napenda kuomba sana. Una habari mimi nikiingia kuomba huwa sisikii kitu. I don't. Sisikii. Wengine mkiingia mkiimba kidogo haleluya, unasikia ganzi kwenye vidole, umeme unatembea. Mimi I feel absolutely nothing. Kila siku unavyoona nasimama na hudumu hapa, usidhani eti kwamba sasa nimesikia nguvu kama kina Benini sasa kwamba nasikia sijui ganzi kwenye mkono sasa nakata kuhudumia. I feel nothing. Nothing. Naenda purely on faith. Kwamba alisema ukisimama kuhudumu nitathibitisha kile ambacho unasema. Period. Sitegemee kitu kingine chochote. Wakati nyie mnagaragara hapa, nguvu sijui imekufanya nini. Mimi I feel nothing. Purely faith.
Sihitaji mpaka nione. I know amesema ukienda naenda na wewe, nitathibitisha neno lako. Ukiweka mkono juu ya mgonjwa mimi nitamponya. I know that. Sikai nategemea sasa. Haleluya. Naisikia hiyo. Tuwai haraka sasa, tuwai kabla hajakimbia. No. Tumalizie na Marko 5. Unajua vitu vingine ni vichekesho, eh? Let me tell you one thing. Ngoja nikwambie. Si unaona tumekaa kwenye ukumbi hapa. Watu tuko tofauti. Sensitivity yetu, sijui Kiswahili chake kinaitwa nini? Eh? Nini? Sensitivity yetu, yani ule utambuzi wa kutambua uwepo wa Mungu, tumepishana. Kuna wengine wanasikia haraka, wengine hawasikii haraka. Kuna wengine wanasikia kwenye mwili, kuna wengine wana passive kwenye akili. Sawa? Hivi tunavyozungumza sasa hivi, wengine mmekaa hapo unasikia kabisa uwepo wa Mungu. Wangapi wanasikia kitu? Now, naona wote mnasikia. Maana yake nini? Kama ungekuwa una ugonjwa, just receive it. Mwambie Baba asante, huko hapa napokea uponyaji wangu. You will be surprised. Yaani kama ni uvimbe unaondoka hapo hapo pia. Wala uhitaji kufika mwisho. Unadhani kwa nini amejitambulisha kwako? Maana ni kwamba amekuja anataka kuthibitisha message. Wakaenda kote kote wakihubiri, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara. Si uhitaji Huruma Gadi aje kusimamia hapo, maana Huruma Gadi sio mponyaji. Mponyaji ni huyo Yesu ambaye ameshasogea karibu yako, ndio maana unamsikia. Na anachotaka tu ni kwamba upokee. Comprende? Eh? Twende Marko 5. Najua mmenichukia ghafla. Haina shida. Si imebidi ni watu wange tu, kwani nini? Twende Marko 5:25. Ni kwa sababu nawapenda yani. Haya mambo ni mepesi mno. Okay. Anasema na mwanamke mmoja 25, Marko 5:25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu mengi wengi, anagharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, sema aliposikia habari za Yesu. Sema aliposikia habari za Yesu. Sema aliposikia habari za Yesu kama mimi nilivyosikia. Alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Sasa sikia hapo. Maana alisema, sema maana alisema. Kwa lugha nyingine sema maana aliamua. Akasema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Kwa hiyo huyu mama amefanya maamuzi kwamba imani yangu naiachilia wakati gani. Ameamua kwamba nikigusa tu pap nitakuwa nimeachilia imani yangu. Na hii imani itachanganyikana na hiyo nguvu, mimi nitapona. Kwa hiyo wewe ndio unayeamua. Haya mambo ni mepesi. Nilishawaambia tena huko nyuma. Nilikuwa naumwa na kiuno kwa muda, nimelala vibaya. Imenisumbua. Alafu akatokea mama mmoja kwenye kipindi kinaitwa cha CD Roth is Supernatural. Mama anafundisha, yule mama simjuagi jina, hata sura yake sijui. Anazungumzia habari ya uponyaji. Nikafanya maamuzi, niko sebuleni, nikasema yule mama atakapoombea mwisho, leo napokea uponyaji wangu. Kwa hiyo nikakaa namsikiliza. Yeye afika mwisho akasema tuombe. Akaweka mkono hivi. Nikanyosha mkono sebuleni kwangu. Akaomba. Nikasema asante Baba, naamini nimepokea. Naamini nimeponywa. Period. Maumivu yaliondoka hapo? Nope. Kesho yake yalikuwepo. Kesho kutwa yep. Wiki iliyofuata yapo. Wiki mbili baadaye yameondoka. Sasa aliyeseti muda wa kupona ni nani? Mimi, sio Mungu. Anayeseti muda wa kupokea hiyo hela unayotaka ni nani? Wewe, sio Mungu. Mungu alishamaliza miaka 2000 iliyopita. Okay. Aliyeseti muda wa Adamu kula maparachichi bustani ya Eden ni nani?
Yeye mwenyewe.
Ni Mungu.
Yeye.
Nani? Kwa sababu alikuta yako tayari. Na leo hii ndio anasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo ulifanya nini? Ulipona. Kwa hiyo chukua nini? Uponyaji wako lini? Wewe ndio unaamua. Kesho, wiki ijayo, mwaka ujao, ukiamua hutaki kupona mpaka ukutane na TB Joshua ndivyo utakavyokuwa. Ukiamua hutaki kupona mpaka ukutane na Mwalimu Mwakasege ndivyo utakavyokuwa. Wewe ndio unayeamua. Ukiamua mpaka uwekee mikono na watumishi 30 ndio upone, ndivyo utakavyokuwa. The choice is yours. Wewe ndio una maamuzi mpendwa.
Ukiamua nataka kuendelea kukaa na umaskini kidogo mpaka mwaka ujao, so be it. Ukiamua kwamba leo napokea power ya kupata utajiri naenda free, ndivyo itakavyokuwa. Wewe ndo unayeamua, sio Mungu. Sio Mungu, sio wewe unayemsubiria Mungu akuponye ama kupatia utajiri ama kulipia ada ya mtoto ama kulipia kodi. Ni Mungu anakusubiria wewe upokee. Muda wote amenyosha mkono wake hivi, ni wewe tu hutaki kupokea. Fanya maamuzi kwamba leo utapokea. Inaeleweka? Ama haieleweki? Leo usiamue, sio kesho, sio kesho kutwa. Sasa angalia kitu chote, sehemu zote nilizosoma, anasema nguvu ilikuwepo, nguvu ilikuwepo. Hii nguvu, your faith, imani yako ndio inaipa action hii nguvu, inaipa kazi hii nguvu. Kwa maamuzi yako wewe ndio atakayoelekeza hii nguvu. Ukitaka leo itakuwa leo, ukitaka kesho itakuwa kesho, usipotaka itokee haitatokea. Uamuzi ni wa kwako. Niongee pointi ya mwisho ambayo watu wengi mnakosea. Twende kwenye Luka. Luka 16. Alafu tuingie kazini hapa. Luka 16. Luka 16 mstari wa 10. Sikia Bwana Yesu anavyosema. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Naomba mrudie sentence. 1 2 3 twende. Rudia tena. Sasa Mungu hawezi akakwambia kitu ambacho yeye mwenyewe hakifanyi. Sawa? Kwa hiyo Mungu anasema nikitaka kujua kama wewe ni mwaminifu katika shilingi milioni 1, nitakupa shilingi 1000 alafu nione uaminifu wako. Nikiona uaminifu wako kwenye 1000, basi najua automatically hata kwenye milioni 1 wewe ni nini? Mwaminifu. Sasa tuigeuze upande wa pili, tugeuzie bunduki kwa Mungu. Si ndio? Kama naumwa almost mwili mzima, sawa? Alafu nikakaa sehemu kama hii hapa, alafu maumivu kwenye kidole kidogo yakaondoka, maana yake ni kwamba Yesu amethibitisha kwamba ni mwaminifu katika lililo dogo. Inatakiwa inipe uhakika kwamba na huo mwili wote pia utafanya nini? Utaponywa. Please learn that. Wengi hamjifunzi hilo. Wengi mnataka kupu kupu, mnataka yote. It does. Saa nyingine utapata uponyaji wote, utadhirika, saa nyingine itakuja kidogo kidogo. Jifunze kutambua kile ambacho anakifanya. Hicho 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 kidogo hicho, anza kumshukuru hicho hicho. Sema najua ni mwaminifu. Kama ameweza kufanya ile lililo dogo, na ili kubwa pia atalifanya. Kwa na rest. Nikijua yes, kwa kuwa amegusa hapa na hii nyingine inaondoka. Okay. Nikupe story kama mbili tatu. Kuna story moja nilikuwa naipenda, nilikuwa naisoma jana. Bwana mmoja amefanya kazi ya kwenye kiwanda, alafu akamwagikiwa na tindikali kwenye macho. Kwa hiyo macho yakawa meupe piu, hayaoni. Dada mmoja huko Brazil akapata msukumo wa kumwombea. Amemwombea yule jamaa masaa 5 mfululizo, 5 hours. Kila akitaka kuacha roho anamwambia endelea usiache. Endelea usiache. Mpaka ile masaa 5 ameisha, yule dada anawahi basi kwa sababu alikuwa anaenda airport. Kwa hiyo akaondoka. Huyu jamaa haoni. Yule mzee akatoka pale. Akaenda akakaa siku ya kwanza, hamna chochote. Siku ya pili, hamna chochote. Siku ya tatu, hamna chochote. Siku ya nne ameamka, macho yanaona yamekuwa brand new, amepewa macho mapya. Sasa tukubaliane kitu kimoja. Mponyaji ni Mungu, sio mwanadamu. Na kwa kuwa ni Mungu, jua atakuponya, huwezi ukampangia. Si ndio? Story nyingine ikatokea Marekani. Jamaa ana jicho la, mnaitaga jicho la nini? Lile la glasi. La ng'ombe, la mbuzi, la kondoo. Lile linalotoka lile. La kondoo.
Wapendwa wakaanza kumwombea jamaa, walikuwa wanaamini kabisa Mungu atatia jicho jipya, gololi mpya. Wameomba, wameng'ang'ana, wameomba, wameng'ang'ana, wameomba, jamaa wapi? Wakasema anyway, labda haiwezekani. Wakamwambia ndugu, basi ndio ujuzi wetu umeishia hapa. Jamaa akaokota gololi yake akarudishia. Alipomrudishia anaona. Hamjanisikia? Eh? Aliporudisha lile ligololi lile li plastiki linaona. Akitoa haoni, akilirudisha anaona. Tunazungumza habari ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kutengeneza kilichoharibika, lakini sengine anaweza akaruka. Jua kitu kimoja unachotakiwa na uhakika, atafanya sawa sawa na ulivyosema. Unataka mtu apone, atapona. Inaeleweka eleweke? Inaeleweka eleweke? Eh? Okay, tusiende mbali sana. Kwa Jeni pale. Mister yake alikuwa anaumwa wakati huo. Nikamwombea kwenye mikono, si ndio? Akaenda akaweka mkono kwa mume wake. Wiki mbili baadaye kikohozi kilichokuwa kimemsumbua sijui mwaka na kakohoa sijui katoa funza katoa nini kapona. Lakini chukua wiki mbili. Na kuna wengine tumewambia instantly, papo kwa papo. Sasa kuwa tayari kupokea, wote tunataka papo kwa papo, lakini pia kuwa tayari kupokea vile ambavyo anaamua kuhudumia siku hiyo. Ukifanya hivyo inakuondolea pressure. Tunaelewana? Kwa hiyo hicho kidogo, kazi yako anza kutambua. Ukiona mmoja anaponywa kule, wewe anza kushukuru kwa ajili ya uponyaji wako. Sawa? Okay. Tumalizie. Sasa na watumishi nilikaa nao hapa walihudhuria semina. Siku 5, siku 6, siku 6, siku 5. Nataka nianze nao kwanza tumalizane. Sawa? Ni siku yao.